Mechi na mamlaka inatusikiliza. Sisi ndo tunachokitaka kile. Yaani mwisho wa siku tukija kukaa juu ya meza, bingwa wa Tanzania nani? Simba Sports. Timu iliyofika nusu finali shirikisho, finali shirikisho, lakini huwezi ukaja ukasema mafanikio ya timu Prince nani Jean Charles huwa MVP wa ligi haisaidii kitu, ile faida yake binafsi kwenye karia yake na CV yake namuongezea yeye.
Tumalize na hili, uwanja wa Benjamin Mkapa umefungiwa kwa muda kupisha marekebisho, na uwanja ambao Simba Sport Club imekuwa mkiutumia kama maskani yenu ya kuwachinjia Waarabu.
Hiyo pigo kwetu. Maana ile kwa Mkapa toki mtu ina vitu vingi ndani yake. Na ndio maana majirani zetu juzi wakakataa sisi tuingie. Sasa kama umefungiwa itatuumiza, yani itatuathiri.
Ngumu sana.
Haiwezi kuwa ngumu, lakini itatuathiri kwa asilimia moja au nyingine. Ule uwanja sisi tunaujaza watu 60,000 wote wanajaa. Waarabu wenyewe wanapagawa. Tunawachezesha mchana wa jua kali. Kila saa wanaomba maji. Yaani ile pumzi ya moto inaenda kweli kweli. Alafu ule uwanja ule ni mita 120. Katika uwanja wa hapa Dar es Salaam, ule ndo uwanja mkubwa kwenye pichi. Kwa hiyo tutampeleka sehemu nyingine, hata akiamua kupaki basi, labda akapata matokeo kwake, akiamua kupaki basi anakuwa anapata advantage. Kwa hiyo sisi tuna hasara hapo. Tumeathirika kwa namna moja au nyingine kitaalamu, lakini kwa mtu mwingine oya oya anakuambia yule anapigika kwa atapigika sawa, lakini kutakuwa na ugumu. Sio kama pale.
Uwanja wenu.
Pale sisi tukifanya mambo yetu wale wanafungwa na mengi.
Mambo gani yale mwana?
Wanafungwa na mengi Waarabu. Wewe ukiangalia quality za kina Al Ahly wale Wydad, Raja Casablanca sijui nani. Wanafungwa na mengi wale. Majirani zetu tunajuana, ndio maana kila mtu anatokea huku. Waarabu maskini wakija wageni hawajui waanzie wapi.
Uwanja mko vizuri sana.
Wote sisi tuko vizuri, mimi na jirani yangu. Wote tuko vizuri.
Okay, shukrani.
Karibu tena.
Asante.